Mtazamaji, nipo na shabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans alimaarufu kama Shetani wa Yanga. Habari yako kwanza?
Mambo poa. Mambo poa, kuna vitu vinatuhusu.
Eh?
Kuna vitu vinatuhusu sisi.
Kwa nini?
Kuna timu tunataka ipambane nchi iende mbele lakini inafungwa. Sasa hali jana Simba kammiliki. Simba anashindwa kupiga mpira. Anaibisha nchi. Nilikuwa naomba serikali wachezaji wa Simba wapigwe viboko.
Lakini ulisema kwamba Simba ikifungwa upigwe kofi hapa jana.
Wanaibisha nchi. Subiri kwanza, hilo tutaliongelea.
Kwa nini?
Nataka niseme hivi.
Eh?
Mwanaume alicheza jana. Sasa mwanaume halisi anacheza leo.
Halisi.
Halisi.
Na leo ni siku ya simu, ya kupiga simu.
Leo tumeshapiga simu mpaka tumenunua vocha mpaka zimeisha madukani. Kafuate vocha kama utakutana na vocha.
Hamna.
Hakuna, tumemaliza.
Mbona mnajamini sana?
Tunajiamini, tuna kikosi kikubwa, tuna injinia. Akili moja ya injinia sasa na akili zote za viongozi wa makoro. Utatuambia nini Yanga? Sasa nataka niwaambieni washabiki wa Simba mnaishia robo. Nataka niwafundishe jinsi ya kuingia nusu. Na wenyewe waangalie watu wanaingiaje nusu finali.
Kumbuka Mamelodi ni timu kubwa sana ambayo timu nyingi zinasukuti pale.
Mamelodi ni kubwa huko South Africa, inatuzidi magorofa, inatuzidi sui nini ujanja ujanja. So kwenye mpira sisi tunawazidi South Africa kwa uongozi wenye akili timamu. Mamelodi anakufa, naweka hadi anakufa hisi. Atake asitake. Ushai kuona ng'ombe anakuwa anafikisha miaka 10?
Hapana.
Ndugu mwandishi wa habari, ng'ombe ashai kufikisha miaka 10 bila kuliwa?
Ama aliwe.
Sanaliwa. Mwanadamu ndo anafikisha mpaka anakufa. Sasa ng'ombe anatafunwa hapa kwa Mkapa. Mamelodi Sundowns. Na wapeni onyo. Mamelodi Sundowns mkitaka mnifunge mimi, muende kwa Mwijaku. No, muende kwa Mandonga mtu kasikazi. Wakikuta Mandonga mtu kasikazi kawa mwanamke, Mamelodi Sundowns atanifunga. Lakini wakikuta ni Mandonga ni mwanaume kabisa bado lizima, anapigwa hizi. Naweka hadi.
Ahadi gani hiyo?
Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hii hapa, hii hapa. Ye.
Ahadi gani hiyo? Ahadi ya leo.
Chonka bojo batata na bamawe, tinka bona kanjo nsia ni hapa. Hii hapa. Kila mwana Simba.
Aje.
Kila mwana Simba anaonisikia mtaani, duniani, popote alipo, nisipomfunga Mamelodi Sundowns, hiyo ni ahadi na itekelezwe. Nisipotekeleza mnaniogopa. Wachukue machupa ya maji yale, wakojoe kojo, wachukue na mayai viza wagongee mle mle, walifunge, afu wachukue waanze kunuilia. Naomba ufanye vibaya tena awe chizi, walitunze. Kama atakuwa anatembea kwenye magari, waende nayo kwenye mkoba. Wataponiona wasiniogope, wafungue, waanze kunimiminia hivi kojo. Na serikali ya jamhuri na huruma atakuja kulitetea. Ile ikifika pale naomba siingilie.
Jana ulisema serikali isiingilie na mwisho wa siku ulipoteana. Kwa nini ikawa vile? Kwa nini usitekeleze ahadi yako?
No, mpira wa jana bwana, mimi niliuona. Watu wote tuliona mpira. Simba kamiliki Al Ahly, kapata nafasi ya kuweka, lakini Saidori na Makengeza. Simba kama Simba akitaka marudiano aishinde Messi ya Misri, afanye kitu hiki, wapande daradara waende kwa burudoza Mwamposa wakakanyage mafuta ya upako. Wewe unafikiri Shabalala hata dondoka pale? Ndio ni mapepo ni Shabalala. Sipozokinza utaona anafanya yanatoka mapepo. Wale wanarogana wao kwa wao. Sisi tuna nguvu ya nuru, wao na nguvu za giza. Angalia, angalia Lizazikiri kwa limetenga faulu. Wakiliona tu wanaanza kuogopa kitu. Sasa Gwede atawatia makipa wote kwenye ligi kwenye sanda. Makipa wote swali kabla mjaswaliwa. Mkikutana na kofi la Gwede mnakufa.
Wanasema wamejeza uwanja jana kati mida saa 10 hivi.
Nimeingia uwanjani.
Lakini leo hii wanasema bure, lakini bado uwanja hujajaa.
Nimeingia uwanjani, kulikuwa kuna nafasi mengi. Kazi ilikuwa inabidi watu milioni 20 uwanja ujai.
Milioni 20.
Hawana uhakika na timu yao. Mimi nataka niongee ni ukweli. Ahmed Ally Mtanzania mwenzetu. Ahmed Ally ana kibarua. Ubongo wake utachoka. Sasa ataongea nini? Haya, mimi hapa naingia robo, naingia nusu. Yeye ataniambia nini? Mara ya kwanza alikuwa anasema oh, sisi wa kimataifa. Tukaingia kimataifa. Mara oh, shirikishi. Nimeenda sasa. Leo naingia, ataniambia nini? Ataniambia nini? Nataka niwaambieni wana Yanga wote mnaonisikia kwenye vyombo vya habari. Ahmed Ally ni sawa sawa na meli ya Titanic inataka kuzama. Kulikuwa kuna watu marehemu huko wanafuka kwenye maji, wao wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Jamani msife, hakuna kufa jamani, mtapona. Alafu huku Sendilioni anaimba Dorona. Uongo huo. Ahmed Ally ni sawa na meli ya Titanic anawabembeleza.
Kwa nini? Kwa nini? Anabembeleza kwa nini?
Ahmed Ally anawabembeleza washabiki wa Simba ili wasife moyo, Simba mbovu. Na waambieni ukweli, wale matozo wanaopenda nyimbo za Marekani waiache Simba kwa muda, waanze kumsikiliza Lil Wayne, omana maikanywa motherfucker mahanywa na makaza bode keme maza senden 50 Cent Mark Monko Jay-Z ola mana masini Mariah Carey sina nini Wahaya wote wakashabikia Saida Karoli kwa muda. Hali hidaya twetwa moyo gwange maro. Wale sasa wale wanaopenda tarabu. Nashukuru mnenisikiliza, inshallah mambo yangu yanyoka, natembea kwa mapana nalinga mie. Bora wakashabikia sasa hivi taarabu, wakiwekeza nyoyo kwa Simba watakufa. Hii
Sawa bwana, kwa kumalizia ndugu yangu, labda neno zuri kwa mashabiki wenzako wa timu ya Dar es Salaam Young Africans ambao leo hii wamekuja uwanjani kufuatilia mchezo huu wa robo finali ya kwanza kabisa ambapo Yanga wanacheza na Mamelodi Sundowns. Kwa upande wako neno moja zuri bora.
neno la kuambia kila mshabiki wa Yanga atafuta hela mapema, 10,000 inatosha. Baada ya matukio mazuri aende akafanye starehe yake anayoipenda. Yani hiyo ni lazima, kama anakunywa bia anakula nini. Mimi starehe yangu tu ndio hilo la mwisho.
Sio Yanga, sio Yanga.
Mimi tofauti na mpira. Mpira ni wa kwanza. Starehe ya kwanza duniani ni kuona Yanga inacheza.
Sawa sawa.
Starehe ya pili ni kujihisi hauna dhambi. Starehe ya tatu ni kula kanenepa. Starehe ya sita ndio hilo mnaoijua. Ila starehe ya mwisho ni kuiangalia Simba mbovu. Ndio starehe ya mwisho.
Sawa bwana Shetani wa Simba.
Na mimi nashukuru.
Kikosi chao kinajulikana, lakini sasa bado kuna taarifa ambazo haziko rasmi. Kwa hiyo kupanga kikosi ni kazi.
Kwenye zile 50 50 za majeruhi. Sasa hebu wewe pangua zile 50 50, uone utakaoanza kwa leo.
Yaani kama kawaida mbele pale itakaa ile mapu, mimi ndo nayoijua. Ile ni mapu inamaliza. Kwa hiyo wachezaji muhimu wa leo, ile mapu ikipatikana, Yanga anapata ushindi. Jamani nashukuru.
Au tumalize ya mwisho, namna unavyozungumza ni kama vile kwanza umekubali mziki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kama vile uko pamoja na Dar es Salaam Young Africans, unawaombea wapate ushindi leo hii.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mawaziri wake wameanzisha sera ya solidarity kwamba Watanzania tuwe wamoja. Why me? Kwani mimi si Mtanzania? Walisema solidarity forever na tangazo wakatutolea. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kuwasupport wananchi, lakini mimi ni mshabiki wa timu gani? Ni mshabiki wa timu iliyofungwa jana. Lakini inapocheza Yanga, inacheza Yanga kutoka Tanzania na mimi ni Mtanzania, nimekuja kuwasupport.
Unakubali kweli kweli au kimoyomoyo unafurahi unachekea chooni?
Yanga na wakubali, sasa tupiga si 5, sasa unampinga kwa kipi?
Mzee wa Utopolo amesema akimwona Simba anashangilia Yanga, huyu anajipendekeza. Kwa kweli sikia.
Sasa ule utopolo, unajua, sikiliza. Ni makosa sana kupinga maoni ya mtu. Ule ni mtazamo wake, amefikiria kwa upande wake, ameona vile ni sahihi. Kwa hiyo na mimi nafikiria kwa upande wangu, naona mimi ni sahihi. Yeah.
Kwa kikosi cha timu ya Simba kwa upande wako,
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.